Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'du. Leo kwanza, kabla ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ametuumba na akatupa nafasi ya kupumua mpaka sasa hivi. Lakini pia tunamtakia rehema na amani mwalimu wetu mtukufu Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu ambao mnatufuatilia na kututazama katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo tena tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Tunataka tuone kwa leo tukiwa ndani ya madrasa Madrasatul Khairia ambayo inapatikana pia maeneo ya Dege, kata Somangila, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, pale pale kwa watoto wa mjini. Kwa hivyo katika madrasa hii tunataja usimamizi na uongozi mkuu katika taaluma upo kwa ndugu yetu mwalimu Al-Ustadh Sheikh Muhammad Ibni Ali Rikadi. Yeye ndiyo mwalimu mkuu katika madrasa hii. Sasa na sisi leo tumetembelea darasa hili tupate kuona vipaji walivyonavyo watoto. Watoto wana vipaji vingi sana na ndio mtaji wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili usipotee wakati mrefu, nimlete mtoto wa kwanza ambaye yeye atakuja kuonesha kipaji. Na mara nyingi huwa mtoto wa kwanza namteulia mimi kipaji, namteulia cha kusoma, nacho cha kusoma tusomee maneno kwanza ya Allah, Qur'ani tukufu, kisha baadaye tutaingia kwenye vipaji vingine, ili safari yetu hii ifunguliwe na Qur'ani. Kwa hivyo kuna kijana ambaye ni anaitwa Yasiri Naso. Huyu aje mbele, aje atusomee Qur'ani kwanza, atufungulie jina.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha watoto wa Madrasatul Khairia, leo nimewaandalia Almaddatul Quran Suratul Qadr kuanzia aya ya kwanza mpaka ya tano. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, tabarakallah. Huyo ndo Bwana Yasiri Nasoro ametuletea Qur'ani vizuri sana. Inshallah. Sasa tunaendelea, bado tupo katika Madrasatul Khairia ambayo ipo katika mtaa wa Dege ikiongozwa na Al-Ustadh Muhammad ibn Ali maarufu Rikabi. Kwa sasa tunamleta kijana mwingine aje aoneshe kipaji chake, naye ni Hamisi Juma. Hamisi Juma aje mbele, aje aoneshe kipaji watoto wenzetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma ziada za rehma
Bwana Mtume Muhammad
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimeandalia mada tu historia ya Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dawr al-awwal, mzunguko wa kwanza, min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, huwa Rasulullah ila nasi kafa, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu watu wote. Fa akhirul anbiya'i, ni mwisho wa manabii, wa imamu rusuli, na kiongozi wa mitume. Jaa bidini islamio, amekuja katika dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati, hatukubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dini ghairahu, dini nyingine. Wa huwa min nasli sadati Quraish, naye anatokana kwa utukufu la Quraish, ashraful kabirati, kabira tukufu, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makka wenye kutukuka. Fayatasla nasabuhu, naye anaungana nasabu yake bi Ismail bin Ibrahim, Ismail ni mtoto Ibrahim alayhi salam, mji wao wa amani. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, tabarakallah. Naam, huyo ndio alikuwa Hamisi Juma, amekuja kutueleza mzunguko wa maisha ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi, CD ya kwanza kabisa inamtaja historia, naye alizaliwa na makabila hayo, kabila la Quraishi. Sawa, Mtume alizaliwa na akiwa nasabu yake inaungana na Nabii Ismail alayhi salam. Sasa tunaendelea na kipindi chetu hichi cha watoto na vipaji vyao, watoto wa madrasa na vipaji vyao. Bado usisahau unaotufuatilia, tupo katika Madrasatul Khairia ambayo ipo katika mtaa wa Dege, Somangila, kata, wilaya ya Kigamboni. Bado tumo katika jiji lile lile, jiji la amani, jiji la Dar es Salaam. Anayefuata sasa namleta kwenu kijana ambaye ni machachari huyu, atakuja kuonesha kipaji chake, anaitwa Aisha Nasoro. Aisha Nasoro, njoo mbele nawe pia uje kuwaonesha vijana wenzio, watoto wenzio namna gani ulivyopewa na Mwenyezi Mungu nguvu. Kufuatilia katika chaneli yetu hii Mafuraha TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, kwa jina naitwa Aisha Nasir Saif, ninasoma Almadrasatul Khairia iliyopo Kigamboni Dege. Leo nimeandalia mada kuhusiana na wema kama vile alivyosema Mtume, rawahu Bukhari na Muslim. Al-ihsanu, wema, an ta'budu Allaha, kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuone, fa innahu yaraka, basi hakika yeye anakuona. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah.
Allah tabarakallah. Huyo ndio Bibi Aisha binti Nasoro, yeye amekuja kutuambia wema, na wema ili uhesabike unafanya wema, umwabudu Mungu kama kwamba unamuona. Ikiwa umuoni, yeye anafanyaje? Anakuona. Mumtaz. Haya sasa, tukitoka hapo bado tunaendelea tukiwa ndani ya Madrasa Al-Khairia. Sasa nimlete kwenu kijana ambaye naye pia alikuwaonesha vijana wenzie, watoto wenzie katika kipindi chetu hichi, anaitwa Ibtisam Ibrahim. Maneno ya dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Mafuraha TV, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Mafuraha TV, kwa majina naitwa Ibtisamu Ibrahim Khatib, nasoma Almadrasatul Khairia iliyopo Kigamboni Dege. Leo nimewaandalia Almaddatul Hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha mata ibnu adama, pindi akifa mwanadamu, mkata amaluhu, kukatika matendo yake yote, illa min thalati, isipokuwa mambo matatu: sadakatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakaye muombea dua. Rawahu Muslim. Hadithi hii alipokea Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Huyo ndiye alikuwa Ibtisamu Ibrahim, ameeleza maneno makubwa sana kwamba mtu anaweza akawa hai akayafanya mambo, lakini akifa mambo mengine asipate malipo kule aliko. Lakini kama atatoa sadaka ya kuendelea kama kujenga msikiti au madrasa au kuchimba kisima, au si lazima achimbe kisima au ajenge jengo la madrasa, anaweza akamdhamini mwalimu, naye pia itakuwa anafanya sadaka jaria. Kwa sura hiyo akaendelea kupata kama anafanya mwenyewe. Haya ndiyo maneno alotuletea Bibi Ibtisam binti Ibrahim kutoka kwa nabii wetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaendelea na kipindi chetu hichi, namleta kwenu yule yule, naye ni Fatna Saleh. Fatna Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mafuraha TV, kwa jina naitwa Fatna Saleh, ninasoma Madrasatul Khairia iliyopo Kigamboni Dege.
Leo nimewaandalia mada kuhusiana na mtu mnafiki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ashushe Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani. Ayatul munafiq, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, thalatha, ni tatu. Idha haddatha kadhaba, pindi akizungumza husema uongo. Wa idha wahda akhlafa, pindi akiahidi huenda kinyume. Wa idha tumna khana, pindi akiaminiwa hufanya khiana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, tabarakallah. Haya, huyo alikuwa Bibi Fatna Saleh, katutajia alama za mtu mnafiki, na hizo alama ndo zinakwenda kumwashiria mtu aachane nayo mambo ya wanafiki, sababu zile alama akionekana nazo tu basi watu wana wasiwasi naye. Haya, sasa tunaendelea kwa mwanafunzi ambaye anaitwa Suleiman Hassan, naye pia aje aoneshe kipaji chake katika kipindi hiki cha watoto wa madrasa na vipaji vyao.